The true boy. Roma again. Yeah.
Yeah, kesho ikifika mtauliza maswali mengi, lakini majibu mtayapata kwenye kumbukumbu zenu. Tuliongea kwa sauti ya chini bila kelele, lakini mlidhani ukimya wetu ni udhaifu wa mioyo yetu. Tulibeba mizigo kwa niaba ya wengi, mlituita majina mkacheka pembeni. Hatukulalamika, tulijua safari ni ndefu, maana mtu anayeona mbali onekana mpweke njiani. Hatukuomba makofi wala sifa za hadhara, tuliomba tu mioyo isilale usingizi mzito, kwa sababu ukilala sana huota ndoto nzuri, lakini huamka kwenye uhalisia unaoma zaidi.
Kesho ikifika, mtanikumbuka niliyoyasema leo. Kesho ikifika, mtasema kama tungesimama pamoja. Kesho ikifika, machozi hayatakuwa na sauti. Kesho ikifika, moyo utasema ilikuwa mapema sana. Ooh. Yeah.
Kesho ikifika mtasema mliona ishara, lakini ishara zilionekana kama mzaha. Tulipochoma mshumaa gizani, mkasema mwanga wake ni mdogo, hauwezi kusaidia. Tulipumba hekima, kasema tunapoteza muda. Tulipumba umoja, kasema kila mtu ajipange. Lakini nyumba ikianza kuungua, moto haulizi nani alikuwa amelala sebuleni. Hatukupigana kwa chuki, tulisimama kwa matumaini. Maana anayependa kweli hachoki kukuonya hata kama humsikilizi. Kesho ikifika, mtajilaumu kimya kimya, si kwa sababu tulikuwa sahihi, bali kwa sababu mlikuwa na nafasi, lakini mkachagua kuipuuza.
Kesho ikifika, mtanikumbuka niliyoyasema leo. Kesho ikifika, mtasema kama tungesimama pamoja. Kesho ikifika, machozi hayatakuwa na sauti. Kesho ikifika, moyo utasema ilikuwa mapema sana. Yeah.
Hii si laana, ni maombi ya kuchelewa yasitokee, ni kilio cha upendo kabla muda hujafunga mlango.